Jambo wanafunzi, natumai uko buheri wa afya popote pale ulipo. Karibuni katika somo letu la Kiswahili gredi ya 6. Leo tutajifunza mnyambuliko wa vitenzi. Tutaweza kujifunza mnyambuliko wa vitenzi katika kauli ya kutendua. Kauli ya kutendua, kwani kauli ya kutendua ni kauli ipi? Kumbuka kuwa kauli ya kutendua huonyesha hali ya kufanya kinyume cha jambo. Ni hali ya kufanya kinyume cha jambo. Unafanya jambo kwa kinyume. Tupate mifano. Mifano ya hali ya kutendua. Mfano wa kwanza, pakia. Katika hali ya kutendua ni pakua. Pakia, pakua. Mfano mwingine, choma. Choma. Katika hali ya kutendua, chomoa. Mfano wa tatu, funga. Kisha hali ya kutendua, fungua. Mfano mwingine, fumba. Hali ya kutenda, hali ya kutendua, fumbua. Mfano wangu wa mwisho, ficha. Ficha, fichua. Katika hali ya kutendua. Pakia, pakua, choma, chomoa, funga, fungua, fumba, fumbua, ficha, fichua. Kumbuka ni hali ambayo unafanya kinyume cha jambo. Hebu tupate mifano katika sentensi. Dobi alianua nguo zote. Dobi alianua nguo zote. Hali ya kutendua ni anua. Kumbuka, anika, anua. Basi Dobi alianua nguo zote. Mfano wa pili, mpishi amefunua mkebe wa chumvi. Mpishi amefunua mkebe wa chumvi. Amefunua ni hali ya kutendua. Kumbuka kitendo ni amefunika. Funika, funua. Mfano wa tatu, sentensi ya tatu, mama alifumbua macho. Mama alifumbua macho. Basi alifumbua ni hali ya kutendua. Kitendo chake ni fumba. Fumba, fumbua. Mfano mwingine ama sentensi yangu ya nne, mwanafunzi alivua samaki. Alivua ni hali ya kutendua. Kisha sentensi yangu ya mwisho, Utingo alipakia mizigo garini. Utingo alipakia mzigo garini. Basi utapata alipakia ni hali ya kutendua. Pakua, pakia ni kinyume cha Kuwa. Na huu ndio mwisho wa somo letu la leo. Basi zoezi letu la leo tutatafuta vitenzi. Tafuta vitenzi katika hali ya kutendua. Vitenzi hivi utavitafuta wapi? Utatafuta vitenzi katika kifaa cha kidijitali. Tafuta vitenzi katika kifaa cha kidijitali kisha uvitungie sentensi. Kumbuka hapo awali tulijifunza namna ya kutafuta maneno kwenye kifaa cha kidijitali. Basi zoezi la leo utaweza kutafuta vitenzi katika hali ya kutendua kwenye kifaa chako cha kidijitali. Basi mwanafunzi, wahenga walisema ngoma ikilia sana mwishowe hupasuka. Basi nami sina budi bali nitalikunja tambi langu na kusema kwaherini.